What is love? What is love? Love is all about Jesus. To love your neighbor without giving up. This is love. This is love.
All the trial can come in your life, but if you choose love, you choose victory.
Majaribu yote yanaweza kuja kwenye maisha yako, lakini ukichagua upendo, umechagua ushindi,
Because love overcomes all the trial.
kwa sababu upendo unashinda majaribu yote.
Jesus, he was the love of God,
Yesu alikuwa ni upendo wa Mungu
and he overcome all the trial.
na alishinda majaribu yote, alishinda aibu zote, alishinda maumivu yote, alishinda kila kitu kibaya na akashinda mauti.
He overcome all the shame. He overcome all the pain. He overcome everything bad. And he overcome the death. Praise God. He overcome the death.
Alishinda mauti.
Meaning, if you have love, nothing can die in your life.
Manake ukiwa na upendo hakuna kinachoweza kufa kwenye maisha yako.
Nothing can die.
Hakuna cha kufa.
You may not have money.
Unajua unaweza usiwe na fedha.
You can say, I can't go to the hospital to see my brother because I don't have any gift to bring my brother.
Unaweza kusema siwezi kwenda hospitalini kumuona kakangu kwa sababu sina zawadi yote ya kumpelekea kaka.
Listen to me. Gift of the food
Nasema zawadi ya chakula
and the fruit
na matunda
cannot release the heart of your brother.
haiwezi kuachilia moyo wa kakako.
But if you go empty and you tell your brother in the hospital,
Lakini ukienda mikono mitupu na unamwambia kakako kwenye hospitali,
no matter how much is too thick,
haijalishi kwa kiasi gani ni mgonjwa, ukimwambia kakako, kaka nakupenda,
if you tell your brother, brother, I love you, and get well soon,
na utakuwa vizuri muda sio mrefu,
that word
hilo neno
make his heart
linaufanya moyo wake kuamka tena.
to wake up again. Praise God.
Mungu asifiwe.
Yes.
Ndio.
Because you think the thing that can make your brother to have a good health is fruits.
Kwa sababu unafikiri vitu ambavyo vinaweza kumfanya kakako kuwa na afya nzuri.
No, you can bring a fruit to your brother, but your friend cannot eat.
Unaweza kuleta matunda kwa kakako, lakini rafiki yako hawezi kula.
Praise Hallelujah. Cannot eat.
Hawezi kula.
Say, I can't eat.
Sema siwezi kula.
But the word that you will hear,
Lakini neno ambalo atasikia
that I love you and I'm praying for you.
kwamba ninakupenda na nakuombea,
Wow. Would provoke his heart to breathe again.
litahamasisha moyo wake kupumua tena.
So stay in love, because Jesus said we must stay in love.
Kwa kaa ndani ya upendo, kwa sababu Yesu amesema lazima tukae ndani ya upendo.
We must stay.
Lazima tukae.
Stay, meaning love must be our life what?
Kukaa maana yake upendo lazima ndio uwe mtindo wa maisha yetu.
If you don't want to walk in love,
Kama hautaki kutembea katika upendo, Yesu hayuko ndani yako.
Jesus is not in you. No matter how you will know the word of God,
Haijalishi kwa kiasi gani utalifahamu neno la Mungu, neno hili,
this word, no matter how you will know this word,
haijalishi kwa kiasi gani utalifahamu hili neno, utahubiri hili neno, kama upendo hauko ndani ya moyo wako,
you will preach this word. If love is not in your heart, you are useless.
hauna maana yoyote.
You are teaching your own word.
Unafundisha neno lako mwenyewe,
Because the true messenger of God
kwa sababu mjumbe wa kweli wa Mungu ni yule ambaye ameamriwa kupenda.
is the one who is commanded to love. No matter how you preach, better you can.
Haijalishi kwa kiasi gani utahubiri kadri uwezavyo, utawahamasisha watu,
You will provoke people. But if love is not in your heart,
lakini kama upendo hauko ndani ya moyo wako,
that teaching becomes noise.
hayo mafundisho yanakuwa ni kelele tu.
Every message that is coming out from the heart of the man whom you have love,
Kila ujumbe ambao unatoka ndani ya moyo wa mtu aliye na upendo unaokoa, kwa sababu upendo
save. Because love is saving.
unaokoa.
Do you see Jesus?
Je, unamwona Yesu?
Every message that he was speaking was saving others.
Kila ujumbe ambao alikuwa anaongea ulikuwa unaokoa wengine.
Why?
Kwa nini?
Because that message is coming from the heart of love.
Kwa sababu ule ujumbe ulikuwa unatoka ndani ya moyo wa upendo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
The Bible is clear.
Biblia iko wazi.
In the book of John 17, 24 and 26.
Kwenye kitabu cha Yohana sura 17 mstari wa 24 mpaka 26.
Yes.
Ndio.
I will end up there.
Itaishia pale.
Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 17 na mstari wa 24. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo,
Are you hearing me? He said, Father, the children that you give me, I want them to be with me
Unanisikia? Sema Baba, nataka wawe pamoja nami
wherever I would be.
kokote ninakokwenda.
Do you see it?
Unaweza kuona Yesu
Jesus is talking to his Father.
anaongea na babake.
That you give me the children, but I need to be with them wherever I would be.
Anasema umenipa watoto lakini nataka wawe pamoja nami popote niendapo.
Uh-huh.
wapate na kutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Because you love me before the foundation of this world.
Kwa sababu ulinipenda kabla misingi ya dunia hii.
Uh-huh.
Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamekujua ya kuwa ndiwe uliyenituma.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
Nami naliwajulisha jina lako, tena naliwajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani
Uh-huh. Praise God. Do you see it?
Mungu,
yao.
Are we together? I said, I showed them you
tuko pamoja? Sema nimewaonyesha kwa habari yako
so that that love you give me
kupitia upendo ambao umenipa,
must be in their heart.
ili kwamba uwe ndani ya mioyo yao.
If you don't have love, you don't have Jesus.
Kama hauna upendo haumfahamu Yesu.
So if you don't know Jesus, you can't walk in his glory.
Kwa kama humfahamu Yesu hauwezi kutembea katika utukufu wake.
If you're staying in love, you're staying in the glory of God.
Kama unakaa ndani ya upendo, unakaa katika utukufu wa Mungu.
Repeat again there. Say it.
Rudia tena hapa.
Mstari wa 24. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma.
Uh-huh. Uh-huh.
Nami naliwajulisha jina lako, tena naliwajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao,
Uh-huh. Mm. Mm-hmm. Are we together?
Tuko pamoja?
nami niwe ndani yao.
So what Jesus wanted, he said, the love that you showed me,
Kwa Yesu alikuwa anataka nini? Anasema ule upendo ulionionyesha
I wanted to be what in them.
nataka uwe ndani yao.
So many.
Kwa maana yake kama upendo wa Mungu unakaa ndani yako, Yesu anakaa ndani yako.
If the love of God is staying in you, Jesus is staying in you. Love cover everything.
Upendo unafunika kila kitu.
We are commanded to love.
Tumeamrishwa kupenda,
You are commanded to love. It's a command.
ni amri.
When you see someone fighting someone,
Unapomwona mtu anapambana na mwenzake na anasema ni Mkristo, rafiki yangu, fahamu kwamba huyo sio Mkristo, kwa sababu Kristo hawezi kupambana.
he's saying the Christian, my dear, just know he's not a Christian. Because a Christian, he cannot fight. Love overcome everything.
Upendo unashinda kila kitu,
Overcome everything.
unashinda kila kitu.
Walk in love.
Tembea katika upendo, Yesu atatembea ndani yako.
Jesus will walk in you. Walking in love is Jesus walking in you.
Kutembea katika upendo, maana Yesu anatembea ndani yako.
No victory out of love.
Hakuna ushindi nje ya upendo,
Because the source of victory is the love of God.
kwa sababu chanzo cha ushindi ni upendo wa Mungu.
If you have love,
Kama ukiwa na upendo,
victory is your lifestyle.
ushindi ndio mtindo wa maisha yako.
If you see a neighbor say, for what he has done, my friend, I can't forgive him.
Kama unamwona jirani yako anasema alichonifanyia rafiki yangu siwezi kumsamehe, fahamu kwamba kitu kimoja, Yesu haishi ndani yake.
Just know one thing: Jesus is not living in him. Conclude.
Hitimisha tu,
Because among the things that Christ is saying it is easy is to forgive.
kwa sababu kati ya vitu ambavyo Yesu alisema ni rahisi ni kusamehe.
Easy.
Rahisi.
Sitamsamehe kwa urahisi. Ninakuambia mimi sitamsamehe kwa urahisi. No, don't be struggle.
Hapana, usiteseke.
Ninakuomba wewe msamehe, wewe msamehe. No. Unforgiveness is blocking the man who is not forgiven.
Kutokusamehe kunazuia mtu
He cannot forgive.
ambaye hawezi kukusamehe.
You know why?
Unajua kwa nini?
One person is saying, Sanga, we don't see you like other servants.
Mtu mmoja akasema, Sanga, hatukuoni wewe kama watumishi wengine.
You don't speak.
Hauongei.
Just praise God.
Mungu asifiwe.
Why?
Kwa nini?
You don't have people, those who have, they speak bad about you.
Maanake huna watu ambao wanakuongelea mabaya.
Where will you get?
Nitawapata wapi?
Where did you get me?
Watanipata wapi?
I'm not in Mlimani City.
Mimi siko kule Mlimani City.
I'm not in any kind of the beautiful hotel.
Siko kwenye hoteli yote nzuri.
I'm not in any kind of the groups.
Siko kwenye makundi yoyote.
Always after service to
Wakati wote baada ya ibada kuisha,
there, inside. Praise God. Where I can get time to hear you.
nitapata wapi muda wa kukusikia wewe?
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Even if you will bring me the message that someone will speak about you.
Hata kama utaniletea ujumbe ambao mtu ameongea kwa habari yangu,
Yani kwanza utanifikiaje? This is a question.
hilo ni swali.
Because I can't allow it to come to.
Kwa sababu siwezi kuruhusu kuja kwangu.
Unajua prophet, yani fulani alikuwa anasema, hey, what do you want?
Unataka nini?
You came want to meet with me.
Umekuja unataka kuonana nami.
What do you want me to help you?
Unataka kitu gani nikusaidie?
That thing is because you want me to meditate the person.
Kwa sababu unataka mimi nianze kumtafakari huyo mtu.
I can't meditate the person.
Siwezi kumtafakari mtu.
My work is to meditate the love of God
Kazi yangu ni kutafakari upendo wa Mungu na baraka ambazo amenionyesha.
and the blessing that He showed me. Praise God. Say, Father, I don't deserve it, but I give you the praise.
Sema Baba, sistahili, lakini nakupa sifa, nakupa utukufu wote.
I give you all the glory. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
And to give him praise better I can.
Na kumpa sifa kwa kadri niwezavyo.
Spending your time to hear who speak about you
Kutumia muda wako kwa ajili ya kusikiliza yule ambaye amekuongelea
is killing your life.
kunaua maisha yako.
Spending your time to listen every day.
Unatumia muda wako kusikiliza kila siku.
Kaja, maybe my son here.
Labda mwanangu hapa.
Dad, bwana hii. Tulikana fulani. Kasema de, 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 de. Okay, fine. You know, word come like an arrow
Unajua maneno yanakuja kama mshale
in your heart.
ndani ya moyo wako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
I don't know what I'm saying.
Unaelewa ninachokisema?
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because the word is like an arrow.
Kwa sababu maneno ni kama mshale.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
But love is everything.
Lakini upendo ndio kila kitu.
Is everything.
Ndio kila kitu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Which kind of people you need in your life?
Ni watu wa aina gani unawahitaji kwenye maisha yako?
The good people.
Je, watu wema tu?
It is you you choose.
Ni wewe unachagua.
It is you you choose.
Ni wewe utakayechagua.
Praise. It is you you choose.
Ni wewe unachagua.
Because you love hearing what people speak about you.
Kwa sababu unapenda kusikia kile ambacho watu wanakuongelea.
Your heart cannot settle.
Moyo wako hauwezi kutulia.
You know when you accept the word to enter in you,
Unajua unapopokea neno kuingia ndani yako, haliwezi kutoka kirahisi.
cannot come out easily. We have a different heart.
Tuna mioyo tofauti.
Even if you have the heart of forgiveness, you will find sleeping, but that word luring in your heart.
Hata kama una moyo wa msamaha, unajikuta kwamba unalala, lakini lile neno linaendelea kutawala moyo wako.
You try to just to leave it.
Unajaribu kuliondoa.
Lina fight ili kupata njia. Some of you can come even 3 days to release that word.
Baadhi yenu inaweza kuchukua hata siku 3 ili lile neno liweze kuondoka.
Praise God.
Mungu asifiwe.
3 days.
Siku 3.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Very important.
Muhimu sana.
Very important.
Muhimu sana.
Praise God. Hallelujah. I've seen the power of love.
Mungu asifiwe, haleluya. Nimeiona nguvu ya upendo.
Even if a person speaks bad about you, every time when he look at you, he see you as an innocent person.
Kwa sababu hata kama mtu amekuongelea mabaya, lakini yule mtu anapokuona anakuona kama mtu asiye na hatia.
So you say, I speak bad about this person.
Sema niliongelea kwa habari ya huyu mtu.
But he's an innocent person.
Lakini mtu asiye na hatia.
You find himself coming.
Unakuta yeye mwenyewe anakuja.
Because love saves.
Kwa sababu upendo unaokoa.
Love overcomes.
Upendo unashinda.
Love is not reply bad.
Upendo haurudishi mabaya.
It not answer bad.
Haujibu kwa mabaya.
If you answer bad, you don't have love.
Ukimjibu kwa mabaya, hauna upendo.
You don't have love.
Hauna upendo.
Success is in love.
Mafanikio yako ndani ya upendo.
If you are successful, you don't have love.
Kama umefanikiwa, hauna upendo.
You don't have success.
Hauna mafanikio.
How can you enjoy success if you don't have love?
How can you enjoy the wealth if you don't have joy?
Unawezaje kufurahia utajiri kama huna furaha?
How can you have joy if you don't have love?
Unawezaje kuwa na furaha kama huna upendo?
How can you help if you don't have love?
Unawezaje kusaidia kama hauna upendo?
Praise God. This is very important as a Christian.
Hii ni muhimu sana kama Wakristo.
We are focusing
Tunakuwa na mlengo,
to have money.
tunakuwa na mlengo kuwa na fedha.
We forget one thing.
Tumesahau kitu kimoja.
Focusing to have money cannot help us.
Kuwa na mlengo kuwa na fedha haiwezi kutusaidia.
But focusing to have love can help us.
Lakini kuwa na mlengo kuwa na upendo itatusaidia.
What I've said.
Nimesema nini? Unaweza kuona.
Why need to focus? Why need to focus in love? Yet we know money is everything, is the answer of everything.
You can have money, but money cannot bring joy, peace to you.
Wow. You can have money.
Unaweza kuwa na fedha,
Money cannot bring peace, joy to you.
lakini fedha haziwezi kuleta amani na furaha kwako.
Praise God. So meaning, completely, we must have focus to have love first.
Mungu asifiwe. Kwa maana yake lazima tuwe na mlengo wa kuwa na upendo kwanza.
If love is in your heart, we are more than any rich in the world.
Kama upendo uko ndani ya moyo, tuko zaidi ya tajiri yoyote hapa duniani.
If love is in your heart, you are more than any rich.
Kama upendo uko ndani ya moyo wako, uko zaidi ya tajiri yote.
You are joyful more than any person in the world.
Una furaha kuliko mtu yoyote hapa duniani kama upendo uko ndani ya moyo wako.
If love is in your heart. So most of people to be successful. That's why I'm teaching my sons.
Ndio maana nawafundisha wanangu, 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 msiruhusu maisha kukuendesha.
My sons. My sons. Don't allow life to drive you. Don't allow.
Msiruhusu maisha huko nje sio halisi.
The life outside is fake. No matter how you go somewhere, you be used, you do the. Cannot help
Haijalishi utakapokwenda mahali fulani na ukatumika na kufanya chochote.
My son, every time when I'm staying with them, my son, love first.
Wanangu, kila wakati ninapokuwa nao naambia wanangu, upendo kwanza, upendo kwanza, upendo kwanza, upendo kwanza.
Love first. Love first. Love first. Every time, love first.
Kila wakati upendo.
And it's our greetings in this family.
Na ndio salamu yetu katika familia hii.
Jesus loves you and I love you.
Yesu anakupenda na nakupenda.
It's our greetings.
Ni salamu yetu kwa sababu upendo una nguvu.
Because love is power. Love is power.
Upendo ni nguvu.
You can't overcome someone who have love. Among the great success in the world, love is the greatest success.
Katika mafanikio makubwa hapa duniani, upendo ndio mafanikio makubwa.
Among the great success in the ministry,
Katika mafanikio makubwa kwenye huduma,
no matter how you have a number of people,
haijalishi kwa kiasi gani utakuwa na watu wengi, lakini kama huna upendo utawatuma kuua.
but if you don't have love, you will send them to kill. Praise God.
Mungu asifiwe.
Jesus, he speaks something, releases something to the heart of someone who have love.
Yesu, anaongea kitu fulani na anaachilia kitu fulani kwa moyo wa mtu aliye na upendo.
To the heart of someone who have love. Praise God. Walk and act in love.
Mungu asifiwe. Tembea na uweke kwenye matendo katika upendo.
You are rich.
Wewe ni tajiri.
Very rich.
Tajiri sana.
If you walk in love.
Kama unatembea kwenye upendo.
Because love
Kwa sababu upendo
is the greatest blessing.
ni baraka iliyo kubwa sana.
Among the greatest blessing in the world, love is a great blessing.
Katika baraka zilizo kubwa sana duniani, upendo ndio baraka iliyo kubwa.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.